Karibu katika hadithi ya leo, Litawachoma. Hapo zamani za kale kulikuwepo na binti mmoja aliyojulikana kwa jina la Sarafina. Sarafina alikuwa ni binti mkarimu sana, mcheshi, mchapakazi, anayependa watu, mwenye kifua cha hekima. Sarafina sifa zake zilitamalaki katika vijiji vya jirani. Kila mwanakijiji alimsifia sana binti huyu kwa kuwa yeye alikuwa hajikwezi kwa lolote. Alishughulika katika shughuli zote za kuleta maendeleo kijijini pale, kama misiba, harusi, kuchimba mitaro, kuchimba visima, kilimo cha kijiji na kadhalika. Aliwajibika kweli kweli bila kujikweza hata chembe. Lakini wahenga wanasema binadamu huwezi kupendwa na wote. Sarafina alikuwa ni binti aliyokuwa akiishi na mama yake wa kambo. Mama yake wa kambo alibahatika naye kuwa na mabinti wawili aliokuwa akiwapenda sana, na si nyingine ni Mary pamoja na Merikiana. Mama yule aliwapa kila kitu watoto wake walichokipenda, kama mavazi mazuri, chakula kizuri na pia hata kuwanunulia chochote walichokuwa kikitaka. Lakini bahati mbaya iliendelea kuanguka kwa binti Sarafina, kwani yeye alikuwa akivaa nguo zilizokuwa na matobo walizozichoka wale wadada wawili, Mary pamoja na Merikiana. Na chakula alichokuwa akikila binti huyu ni kile chakula kilichoachwa na mabinti hao wawili. Sarafina aliishi kwa kuyafakamia makombo. Lakini kwa kuwa Mungu alikuwa amemjalia utajiri wa subira katika kifua chake, yeye aliyaona tu ni kama sehemu ya maisha na wala hakumlaumu yoyote, maana alijua ipo siku Mungu atakuja kumsikiliza kilio chake. Siwezi kulipiza kisasi kwa yoyote, kwa sababu Mungu ndiye amenipangia. Mimi sikupenda mama yangu aweze kutangulia, lakini Mungu ndiye alitaka mwenyewe, na haya yote inayofanyiwa Mungu anayajua. Naamini siku moja nitakuja kulipa malipo yatakayokuwa makubwa kuliko ninavyoishi leo. Nitaweza kupata maisha yenye faraja ambayo yatanisaurisha ufukara wote uliotokea kabla. Amen. Sarafina kila alipokuja kulala hakuiacha kuiomba dua hiyo, na kweli Mungu siku moja akaweza kumfuta machozi. Hii ni baada ya mtoto wa sultani kuweza kupata taarifa za ukarimu wa binti yule Sarafina. Kijana wa sultani akatamani amuoe binti huyu. Alifunga safari ndefu kutoka katika kijiji chao na kuja katika kijiji kile kilichokuwa dhalili sana na kweli kweli. Kwa bahati nzuri, mama yule aliweza kupata taarifa za ujio wa mtoto wa sultani. Kisha akawapamba vizuri mabinti zake wawili, Meli pamoja na Merikiana. Lakini Sarafina yeye alifungiwa katika chumba kilichokuwa na giza totoro. Mtoto wa sultani alikuja na kubisha hodi mahali pale na kulakiwa vyema na kwa furaha sana. Mama yule hakutaka kuonesha ubaya wake kabisa kwa mtoto yule wa sultani. O mwana wa sultani, karibu sana nyumbani kwetu. Asante sana mama, bila shaka nimepata nilichokuwa nakihitaji. Usijali, hapa nyumbani nina mabinti wawili tu, mmoja anaitwa Mary, mwingine anaitwa Merikiana. Karibu uweze kuwatazama. Mary na Merikiana, Hebu njooni mtoto wa sultani aweze kuwaona. Kumbe mtoto wa sultani alikuwa ameshapata taarifa zote kabla ya kuja pale. Alikuwa ameshaambiwa kwamba yule mama ana mabinti watatu, lakini binti mkarimu kuliko wote ni yule Sarafina aliyokuwa amefungiwa katika kile chumba. Basi mabishano ya hapa na hapa yakaanza. Namtaka binti yule anajulikana kwa jina la Sarafina. Ndio huyo dhamira yangu ya kuja hapa kumchukua. Umeambiwa na nani kwamba hapa kuna binti anaitwa Sarafina? Mama, mimi si mwenda wazimu, nafahamu nachokiongea, mlete upesi. Mama yule kwa shingo upande alifungua komeo la mlango alipokuwa binti Sarafina, kama vile hataki. Maskini Sarafina hakuamini yanaenda kutokea kwake, kwani machozi ya furaha yalikuwa yakimdondoka taratibu, huku mwana wa sultani tabasamu likimdondoka kwa mbali. Hakuamini kama amempata wake wa moyo. Taratibu wakijimwaya mwaya wakaipanda safari yao na safari kuanza kwenda kule katika ikulu ya sultani. Na baada ya muda waliweza kufika. Baba, ndo huyu binti Sarafina nilokuwa nikikwambia, binti mkarimu kuliko wote katika nchi hii. Ni jambo la heri mwanangu kumpata wako wa moyo, naamini mtaweza kuishi vyema sana. Binti, karibu sana katika kasri yangu. Bila shaka baba, usijali. Sherehe kubwa iliandaliwa, naye mtoto wa sultani akaweza kuoana na Sarafina. Maisha yao yakawa mazuri sana. Sarafina alizisahau taabu zote na shida zote alizozipitia mpaka kuja kufika hapo alipo. Lakini licha ya kupata mafanikio yote haya, hakumwacha kumshukuru Mungu kwa miujiza aliyomtendea. Na hadithi yetu la Litawachoma imeishia hapa. Imeletwa nami msimulizi nguli wa hadithi za Kiswahili, sio mwingine anajulikana kwa jina la Hakim Shakur. Je, ungependa kutazama hadithi nyingine nzuri kama hizi? Kama jibu ni ndio, hakikisha unabofya video yoyote iliyo mwisho wa video hii. Asante.